Katika madhabahu hii, ongeza makofi kwa Bwana Yesu, mtu wa Mungu. Karamasegere Masaya, pokea utukufu, pokea sifa na utukufu na heshima Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Mwambie jirani yako tukae kidogo
Kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakuwa na muda mchache kwa ajili ya kuombea, kwa ajili ya maombi ya uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaungana na wenzetu popote waliko Tanzania wanaoendelea kuombea uchaguzi, ili uchaguzi uwe wa furaha na amani, uwe wa haki, kila mtu apokee haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule aliyekusudiwa awe rais wa Tanzania basi apokee haki yake ya kuwa rais wa Tanzania. Yule aliyekusudiwa na Mungu awe mbunge katika jimbo lake apokee haki yake kuwa mbunge katika jimbo lake. Yule aliyekusudiwa kuwa diwani pia apokee haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu anajitambulisha, anasema yeye ni mwenye haki, tena anasema yeye anakuwa upande wa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu mbalimbali, wengine wako kwenye makanisa yao, kwenye vikundi mbalimbali, wanaendeleza na maombi wiki zima hili, wako na maombi ya kuombea taifa tu. Lakini kuna wengine wamekuwako ni mwezi wa tatu sasa huu, wanaombea wana maombi kwa habari ya uchaguzi mkuu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijajua kama wewe ulipata hiyo nafasi ya kuombea uchaguzi mkuu au la, lakini hebu upate nafasi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe useme kitu siku ya leo au katika wiki hii, useme kitu kwa ajili ya uchaguzi mkuu, umwambie Mungu kitu. Haleluya. Ili kwamba uwatie nguvu wengine ambao wameendelea na maombi, na wewe uwatie joto kidogo, au na wewe uwe na mchango katika maombi hayo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tutapita kwenye vifungu kadhaa ambavyo vitakuwa mwongozo wetu kwenye maombi. Isaya 62 mstari wa 6. Isaya, kitabu cha Isaya 62. Isaya 62. Isaya 62 mstari wa 6. Maneno ya Mungu yanasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 62 mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu. Walinzi juu ya kuta. Walinzi juu ya kuta. Kuta za wapi? Za Yerusalemu. Hakuna mji usio na kuta. Hakuna mji usio na uzio. Hakuna mji usio na mipaka. Ukuta ni mipaka. Kwa hiyo nimeweka walinzi juu ya mipaka yako, ee Yerusalemu. Nimeweka walinzi juu ya mipaka yako, ee Tanzania. Nimeweka walinzi juu ya mipaka yako, ee Dodoma. Nimeweka walinzi juu ya mipaka yako, ee fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha ajabu kiko hivi. Walinzi hawa Biblia inasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Swali, walinzi wanapigaga kelele? Ni walinzi wa namna gani ambao Biblia inasema hawatanyamaza mchana wala usiku? Hawa walinzi. Hivi kuna walinzi wanapigaga kelele? Si hakuna jamani. Okay, hawa ni walinzi wa namna gani basi? Walinzi ambao hawatanyamaza, kazi yao ni kupiga kelele. Manake adui si atawashinda sasa. Kama wanapiga kelele, manake wanadhihirisha walipo. Maana yake adui atawaona walipo, yamkini atawashambulia, atawaweza, then atavunja kuta, atavunja milango, ataingia kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Anaposema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Kwenye neno walinzi, toa walinzi, weka waombaji. Nimeweka waombaji juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, Danieli ile sura ya 4, Danieli 4:17. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Sikiliza haya maneno ni matamu sana. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika falme za wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kuna hukumu hapa imetolewa. Biblia inasema hukumu hii, hukumu hii, hebu sema hii. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Sasa toa walinzi, weka. Hukumu hii imekuja kwa agizo la waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za hukumu inayozungumziwa hapo, ilikuwa inamhusu Nebukadreza. Alikuwa mfalme wa Babeli. Alipokengeuka na kwenda kinyume na Mungu na kujifanya kwamba yeye ndiyo yeye, hakuna mwingine tena, kuna waombaji walikuwepo Babeli, wakatoa hukumu juu ya Nebukadreza kwamba miaka 7 awe mfano wa mnyama au wa wanyama, akaishi porini, akaishi msituni, akaishi mwituni, awe majani kama wanyama wanavyokula majani kwa muda wa miaka 7. Anasema mpaka watakapojua kwamba aliye juu anatawala pia falme za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kufurahisha, hiyo hukumu ya Nebukadreza ilitolewa na waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji ndio waliopaza sauti wakatoa hukumu kwa habari ya Nebukadreza, na mbingu zikapitisha hiyo kwamba okay, tunapitisha Nebukadreza ataenda kuishi msituni, atakula majani kama wanyama, atakaa huko mpaka vipindi 7 vipite. Ni waombaji walifanya kazi, huwezi ukaamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawasikiliza waombaji kwa sehemu kubwa sana, huwezi ukaamini, kwa sababu hukumu hii ilitolewa na waombaji. Haleluya. Ngoja nikudokezee neno lingine hapa. Na amri hii kwa neno la watakatifu. Hebu sema watakatifu. Sema tena watakatifu. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu anapenda kukaa na watakatifu waishio duniani. Mungu anapenda kukaa na watakatifu waishio duniani. Tena anasema kuna Zaburi inasema watakatifu walio duniani ndio walio bora. Hebu sema bora. Maana yake ni hivi: mbinguni kuna watakatifu na duniani kuna watakatifu, lakini watakatifu walio bora ni watakatifu walioko duniani. Haleluya. Ngoja nikwambie tafsiri yake. Huwezi ukaamini malaika watendaki dhambi. Huwezi ukaamini. Wanadamu wanatenda dhambi, lakini Mungu anasema walioko duniani ndio walio bora. Kwa nini? Hebu sema kwa nini? Kwa sababu hii hapa. Malaika wako mbinguni hawana changamoto yoyote ambayo itawafanya watende dhambi. Wanadamu wako duniani wana changamoto za kila aina zinazowapelekea watende dhambi, lakini dhambi hawatendi, wanakomaa na Bwana. Wanapishana na dhambi, wanakomaa na Bwana. Wanapishana na jaribu, wanakomaa na Bwana. Hata kama likiwakumba bado wanakomaa na Bwana. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanakutana na magumu lakini Bwana hawamwachi. Wanakutana na tabu lakini Yesu hawamwachi. Wanakutana na kila adha lakini Yesu hawamwachi. Hao ndio Biblia inasema ni bora kuliko hata malaika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika falme za wanadamu. Hebu sema leo lazima tutoe hukumu. Mwambie jirani yako, natoa hukumu leo. Mwambie mimi ni mlinzi juu ya kuta za Tanzania. Ninatoa hukumu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Shambulie. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza furaha na amani na ushindi wa haki kwa mgombea urais, ushindi wa haki kwa mgombea ubunge, ushindi wa haki kwa mgombea udiwani. Haleluya. Leta jeshi la malaika kwenye vituo vyote vya kupiga kura, malaika wa ulinzi wakalinde kura. Bwana Yesu asifiwe. Twende kazini Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina linalopita majina yote. Hebu shika maiki rama kama mashaka na masaya. Baba, na sisi tunasimama, Baba, na sisi tunasimama kama walinzi, kama walinzi, kama walinzi, maana neno limesema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana na usiku. Ee Bwana, asante kwa kutuongoza. Mgombea ubunge kwa tiketi ya kusini, kwa tiketi ya wanadamu, tunakuongoza, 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 tunakuongoza. Mgombea udiwani kwa tiketi ya kusini, kwa tiketi ya wanadamu, kwa tiketi ya wanadamu, tunakuongoza, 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 tunakuongoza kwa jina la Yesu, tunakuongoza, tunakuongoza, tunawanyang'anya kibali wagombea urais kwa tiketi ya kusini, kwa tiketi ya wanadamu, kwa tiketi ya vyama, tunawaongoza, tunawanyang'anya kibali, tunawanyang'anya kibali, wanaotumia matunguli, wanaotumia ilizi, wanaotumia uchawi, wanaotumia maana, matambiko, tunawaondosha, tunawaondosha, tunapiga hiyo nguvu ya matambiko, tunapiga hiyo nguvu ya kafara, tunapiga hiyo nguvu ya fedha, wanaotumia fedha, wanaotumia fedha na ujanja mbalimbali na tekniki mbalimbali, tunawaondosha, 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 tunawaondosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawanyang'anya kibali kwa jina la Yesu, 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 tunafunga kibali tunafunga kibali kwenye vinywa vyenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawaondosha, tunawaondosha mliotoa kafara ili mpate madaraka, tunawaondosha, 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 tunawaondosha mliokwenda kwa waganga, mliotumia hirizi, mliotumia tunguli, tunawaondosha, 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 tunawaondosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunazipiga hizo nguvu za matunguli, tunazipiga hizo nguvu za hirizi, tunazipiga hizo nguvu za vibuyu, tunazipiga hizo nguvu za Mungu, hizo nguvu za laana, hizo nguvu za laana, hizo nguvu za matambiko, tunazipiga, tunazipiga, tunaziondosha, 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 tunaondosha kila uweza wa shetani kwenye kiti cha enzi cha rais wa Tanzania.